Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Na mtazamaji wa Swabirina Online TV, ni asubuhi ya mwezi pili mfungo sita 1448 Hijiria mwaka wa Kiislamu. Tuko hapa Kibaya Kiteto Manyara, ambapo jambo kubwa hili, haya ni mahafali ya sita Madrasa Titako ambayo yanafanyika katika eneo hili, na nyuma yangu kama unavyoona, huu ni msafara wa gari takriban nane asubuhi ya leo kuelekea kule Kaloleni kwenye uzinduzi ama ufunguzi maalum wa jengo kubwa kabisa la madrasa pamoja na msikiti ambao mudhiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiq anaenda kufanya katika eneo lile ambalo kule anakwenda kufanya. Hii ni Swabirina Online TV, nuru katika imani. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari. Endelea kuangalia Swabirina Online TV. Msafara huu wa magari wakiwa wanaendelea kuteremka taratibu taratibu kuelekea eneo la Kaloleni ambapo uzinduzi mkubwa unaenda kufanyika, na gari hii ndio gari ambayo imepokea mudhiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiki, yupo kwenye gari hii na viongozi kadhaa wanaelekea kwenye jambo kubwa kabisa la uzinduzi wa madrasa pamoja na msikiti pale Kaloleni. Hii ni Swabirina TV, nuru katika imani. Naam, mtazamaji wa Swabirina Online TV, nuru katika imani, ndio ni msafara mara tu baada ya kutoka makao makuu pale Madrasa Takwa, na sasa ndio tunaelekea Kaloleni kwenye jambo lile ambalo linafuata mara tu baada ya dua, kupandishaji wa bendera na kuzindua jengo ambalo vijana watakuwa wanaishi pale. Sasa ndio tunaelekea Kaloleni ambapo kuna jengo la madrasa pamoja na msikiti. Jengo hili mudhir mwaka jana aliweza kulifanyia dua maalum na wamefanikiwa lillahi alhamdu kujenga tayari msikiti ambao uko tayari kwa matumizi, ndio ambao sasa tunaenda kuzindua rasmi ili tufanye kile ambacho kinastahili kufanywa. Ni msafara huu wa magari kama unavyoona, takriban magari nane hivi ambayo yameondoka muda huu wa asubuhi kuelekea kutokea pale Ngarenaro tunaelekea Kaloleni sasa kwa ajili ya jambo kubwa. Ni kumbuye tu mtazamaji wa Swabirina Online TV, usisahau kusubscribe, like, share, kwa maana comment zenu huwa tunazipitia na kuzifanyia kazi kwa kila comment. Changamoto ndio hizi ambazo tunaendelea kuzitatua kila uchao, kila uchao, lakini pia bado tuna uhaba wa vifaa ambavyo tunaomba ufadhili, uhsani kwako wewe mpenda kheri, ili tuweze kufanikisha katika jambo hili la kheri kupitia hapa Swabirina Online TV. Na mtazamaji, tukiwa tumetokea Ngarenaro na sasa ndo tumeingia katika eneo hili la Kaloleni, tunaelekea taratibu mpaka ulipo msikiti ule ambao nimeanza kuambia hapo awali katika matangazo haya ambayo unayapata kupitia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Ni msafara huu ukiwa unapita katika mitaa kadhaa ya hapa Kiteto kuelekea eneo ambapo ndio tunaenda kufanya rasmi ule uzinduzi wa msikiti sanjari na ile madrasa ambayo imejengwa. Naam, mtazamaji, tukiwa tunapita mitaa hii ya Kaloleni tuna katika msikiti mpya ambao nimekutanabaishia awali, na hii yote unayapata matangazo haya moja kwa moja kupitia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Kumbuka jambo hili limeanza rasmi siku ya jana ambapo uzinduzi rasmi wa kumpokea mudir wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiq ulifanyika pale Mbigiri na wanahabari wako tulienda kumpokea pamoja. Hata hivyo, asubuhi ya leo tumeanza na rasmi uzinduzi wa dua, na mara tu baada ya uzinduzi wa dua ikafuata tukio la upandishaji wa bendera, na mara baada ya tukio la upandishaji wa bendera kilichofuata ni uzinduzi wa jengo maalum ambalo watakuwa wanakaa vijana wanaosoma elimu ya dini Madrasa Titako, ambao mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiki ameubariki na kusema mara tu ujenzi utakapokamilika kupatiwa vitanda na magodoro, basi jengo lianze kutumika rasmi. Amebariki mudiri, lakini nguvu bado inahitajika kuweza kusupport na kulichangia jambo hili. Swabirina Online TV, nuru katika imani. Tumefika katika eneo la tukio na hapa ndipo Kaloleni ambapo tumekuja hapa maalum kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili la madrasa pamoja na msikiti huu ambao kwa asilimia kubwa umekamilika na hata namuona Shabu Twalibu pale akiwa anasalimiwa na viongozi ambao tumewakuta hapa, lakini tumewakuta hapa kina mama ambao nao Wapo hapa kwa ajili ya kutupokea sisi na mudiri wa Shamsul Maarifa Sheikh Samiri Sadiki ndio huyu ambaye anaingia sasa, na leo akiwa amebadilishiwa gari na mwenyeji wake Shabu Twalibu. Sijua kuna siri gani hapa, atatueleza baadaye, lakini yote hii ni mapenzi ya Allah kwa waja wake ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni mapokezi haya tupokewa hivyo na watu hawa ambao mudiri wa Shamsul Maarifa akiwa anasalimiwa pale na viongozi ambao tumewakuta katika eneo hili. Hakika ni maendeleo haya makubwa, hatua kubwa hii katika Uislamu kwa mazingira kama haya ambayo tumechanganyika na wengi ambao sio Waislamu, kwa hii hatua ambayo imefikiwa na inafanyika hapa.
Yani, karibuni sana kwa pamoja. Ni kituo chetu hiki, ni tawi la Shamsul Maarif pia hapa Kaloleni, na Shekhe ni mara ya pili anakanyaga hapa. Kwa hiyo tutaomba atuwekee maandishi, nadhani yeye ashajua kazi yake. Baada ya hapo ataingia pia ndani kule, kwa sababu tayari kuna ubao, atupe ruhusa sasa ya kusomesha moja kwa moja kwenye eneo hili. Kwa hiyo tutamuomba atufanyie dua, alafu aendelee na kazi yake waandishi inshallah.
Bismillahi rahmani rahim wa sayyidina habibina wa shafiina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril alaihim waladdallin. Amin.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله.
آمين.
اللهم صل وسلم على سيدنا وآله وصحبه أجمعين.
آمين.
اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم.
آمين.
وأوصل اللهم ذلك الثواب ومثل بذلك.
آمين.
إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين.
آمين.
وعباد الله الصالحين.
آمين.
ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا.
آمين.
وأمامنا وعماتنا وأجدادنا وجداتنا.
آمين.
وأزواجنا ومحابنا ومشايخنا وأصحابنا.
آمين.
وأهل ودنا وود آبائنا ومن ظلمناه وأسانا إليه.
آمين.
أو أحاطت به شفقة قلوبنا.
آمين.
ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا.
آمين.
وجميع المسلمين والمسلمات.
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
وقرانا لأجلهم خاصة.
آمين.
اللهم انفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة.
آمين.
واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك مستقر رحمتك.
آمين.
مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين.
آمين. آمين.
اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل.
آمين.
ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل.
آمين.
إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم.
آمين.
وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Mtazamaji, mara tu baada ya kupokelewa hapa na dua imeshafanyika kuzindua rasmi madrasa hii, mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiq ndio sasa anaweka ile alama kama ishara ya kuruhusu jengo hili sasa liweze kutumika kwa ajili ya vijana wetu kupata elimu ya dini. Na mtazamaji, kwa kukumbusha tu kwamba kazi kubwa ambayo ameifanya leo mudiri wa Shamsul Maarifa toka muda wa asubuhi, kwanza amejumuika na sisi pamoja kwa ajili ya kufanya dua ya pamoja, lakini kama hiyo haitoshi, amepata bahati leo ya kupandisha bendera madrasa Taqwa pale, na kama hiyo haitoshi, kilichocheza zaidi kwamba na leo akaweka jiwe la msingi katika hosteli maalum ama bweni maalum lile ambalo vijana wanaosoma elimu ya Mwenyezi Mungu watakuwa wanaishi pale mara tu baada ya jengo lile kuweza kukamilika kwa vile ambavyo vitu vinatakiwa kuwepo ndani ya jengo, hususan magodoro, milango na madirisha, na yote yakikamilika, kwamba mudiri ameruhusu ile jengo vijana waanze kukaa rasmi pale kwa ajili ya kupata elimu yao, wasiwe wanatokea mbali, wawepo pale pale ili iwe rahisi kwao kuweza kuyashika mafundisho yote ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja akiwa anafanyika pale. Na hii yote Mungu ametujalia mpaka sasa, kila mmoja yupo katika hali ama afya iliyokuwa njema zaidi. Tumetoka Ngarenaro na sasa tuko hapa Kaloleni kama hivi ambavyo unaona ni uzinduzi wa jengo hili la madrasa. Tumemsikia mudiri wa madrasa Taqwa Sheikh Abdul Talib asubuhi akizungumza kwamba mwaka jana mudiri wa Shamsul Maarifa alipokuja hapa jengo halikuwa hivi, lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jengo limesimama, na sijajua atatoa kauli gani mara tu baada ya kuingia pale ndani, lakini ni ishara iliyo njema, na yote hii ni kumshukuru Muumba ambaye mpaka sasa sisi bado anaendelea kutupigania. Hii ni Swabirina TV, nuru katika imani. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks kuhakikisha kwamba ubora wa picha na sauti tunavipata vyote viko kwenye hali na ubora wa hali ya juu kabisa. Endelea kuangalia, usisahau kusubscribe, like, share, comment, tunazifanyia kazi. Na pia wakati mudiri anaendelea, nikwambia tu mtazamaji ambaye unaendelea kuangalia haya, wengi tumezoea kutaja tu ile mfungo mfungo mfungo, lakini leo nikwambie kwamba leo ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1448 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Ni sawa na kusema mwezi 3 mfungo 6, lakini nikisema tarehe 2 mwezi wa 3 watu watakuwa na kama amekosea huyu. Hapana, sijakosea, ni tarehe za Kiarabu nimezitaja hivyo leo ili kuweka umakini kidogo. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 3 1448 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, sawa na tarehe 15 mwezi wa 8 2026 Miladia. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
نسأل الله أن يفقهنا في الدين.
Amin.
ويفتح علينا فتوح العارفين.
آمين.
بجاه خير الأنبياء والمرسلين.
آمين.
صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amina, thumma amin.
Lakini kwa pamoja nafasi inaweza ikatutosha, shekhe akiingia ndani na sisi tunaweza kufuata.
Nadhani wengine tungebaki kwa hapa ili kule wakabaki wachache tu, tushuhudie wote tukio kuliko wote tukiwa tuko mbele.
Chaki nayo ipo kweli Shentinga? Chaki. Waislamu karibuni, karibuni ndani. Wakati tukisubiri chaki, karibuni tupate mawili matatu hapa. Karibuni.
Naam, mtazamaji, hii ni ishara njema. Sheikh Samir anaugawanya ubao na walilahi alhamdu, ishara iliyo njema hii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
La ilaha illallah,
Allahu akbar.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفيلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، آل ما سري وأخفى مستجيب الدعوات. رب فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا المشكلات. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kwa muda huu tunaomba sisi sote tuweze kusikiliza taarifa ambayo itakayosomwa na Ustadh Mahmud,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Madrasatu Taqwa B. Taarifa fupi ya mradi wa madrasa. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Shekhe Mudiri wetu Sheikh Samir Sadiq pamoja na wageni waalikwa, kwa heshima na taadhima tunawakaribisha katika eneo la Madrasatu Taqwa B. Ndugu mgeni wetu pamoja na wageni waalikwa, tungependa kuwapa taarifa ya madrasa yetu ambayo ilianzishwa na kina mama 10, mpaka sasa kina mama wapo 22. Baada ya muda watoto wadogo wa kiume na watoto wadogo wa kike walijiunga na madrasa hii. Wanafunzi hao wapo me na ke, yani wanaume na wanawake. Madrasa hii ambayo ilianzishwa miaka 4 iliyopita, lakini kuhamia hapa katika eneo hili, huu ni mwaka wa pili tangu kuhamia hapa kwa wanafunzi hao. Ndugu mgeni wetu rasmi, mudiri wetu Sheikh Samiri, pamoja na wageni waalikwa, tunapenda kuwapa taarifa ya mradi wetu huu kuanzishwa msimu uliopita hadi hivi sasa. Kazi hizo ni kama ifuatavyo. Kulikuwa na jengo ambalo halikuwa na bati, hivi sasa vyumba vitatu vimepauliwa pamoja na chumba kimoja kimepauliwa pia. Eneo la msikiti hapakuwa na jengo, hivi sasa kuna jengo limefikia kufungwa lenta. Hapakuwa na huduma ya choo, na hivi sasa shimo la choo tayari na kibanda kimekwisha kujengwa. Ndugu mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa mudiri wetu Sheikh Samir, pamoja na wageni waalikwa, hizi hatua zinazoonekana hapa ni wanafunzi wenyewe pamoja na wadau mbalimbali wameshirikiana mpaka kufikia hatua hii. Ni pamoja na harambee iliyofanywa msimu uliopita na wewe mwenyewe ukiwa upo. Kwa juhudi hizi zinazoonekana hapa, ndugu mgeni rasmi, ni pamoja na wadau mbalimbali ili kutengeneza kizazi chenye hofu ya Mungu. Tunawiwa kusema tunawaombeni kwa huruma yenu na uelewa wa dini, mtushike mkono ili tuweze kumalizia madrasa yetu katika eneo lililobaki. Tunawapenda, tunawakaribisha, karibuni sana kwa mara nyingine tena. Mahali tulipoteleza tunawaombeni msamaha, mtusame. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mpinga.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umeona mara tu baada ya kusoma risala wa mudiri wa Shams Maarifa Sheikh Samir Sadiq, ili ikafanyiwe kazi kwa pale ambapo inawezekana kufanyiwa kazi. Tuangalie kinachofuata.
Naam, mdiri Sheikh Mpinga ni katika watu wa kalini. Kwa hiyo naona kuna baadhi ya mambo kayazoea kweli kweli. Kama hili jambo basi mimi namwachia ajitanue. Kwa maana kama mimi nisingesema mgeni rasmi kwa sababu mimi ningesema Sheikh mdiri wetu ningekosea, lakini yeye kapatia zaidi. Akasema mgeni rasmi, Allah amlipe kila la kheri. Lakini Waislamu kiujumla ni kwamba tunaona hapa bado kuna mahitaji, na tusichoke, tuseme labda tulichangie kidogo pale, kila atakayejaliwa chochote ni vizuri zaidi tuipambe hii sehemu, ingalao tena mwaka mwingine Mungu akipenda tukute na msikiti umefanyaje, umepauliwa, lakini na hapa nako kuwa kumekamilika. Nadhani jambo liko wazi, halihitaji tena aya. Niombe sasa, kabla ya yeyote kutoa, wako wazee hapa ambao wanashiriki na pamoja na vijana wa madrasa hii, akiwepo Alhaji Mahanyu, yeye ndo naomba nione pesa yake wa kwanza kabisa, ili aweze kutufungulia mlango. Yuko wapi? Ehe, yeye ndo atoe kwanza, na mimi pia ambaye ndo mwenye chuo, kwa hiyo itabidi nifanyaje? Nianze na Sheikh Mpinga, tutoe kwanza kwanza.
Mtazamaji, kinachofanyika hapa sasa ni
Wewe nakutaja Na maana yake
Ni harambee ya ujenzi wa jengo letu hili la madrasa.
kwangu inatoka mimi usinipite, lakini
Naam, ni jengo la madrasa hili kama hivi ambavyo unaliona halijakamilika bado, lakini mudiri wa Shamsul Maarif.
Takbir. Takbir. Mwisho mwezi atatoa laki. Kwa hiyo huyu anatoa 110,000 na mimi nimetoa 10,000, lakini inshallah ili mwezi ufike nitasomesha zaidi ya 20,000 kama niko.
Allahu akbar,
Lakini Alhaji Binga, ni wewe nadhani laki ipo ile. Kuna laki mbili. Hizi sio za kutania, tunazo. Mzee Saidi hawa ni rafiki zako. Binga umesoma naye ni jamaa yako. Wewe unasemaje? Naam. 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 Takbir.
Allahu akbar.
Mzee wetu mzee.
Ni ahadi hizi za ujenzi wa nyumba hii ya wafanya ibada, watoto wetu ambao watakuwa wanachukua elimu ya dini katika jengo hili kama hivi ambavyo unawaona wazee hao.
Na hapo jamani, si ahadi zile za kutania. Mzee wetu ndio baba yake Alhaji ambaye
Lakini jengo lenyewe nalo bado, ingawa asilimia kubwa tayari jengo limekamilika, bado ukiangalia pembeni madirisha bado, milango bado, hata juu, hali ya juu bado unaiona jinsi hivyo ilivyo,
wetu alikaa akasimama nijengeni magari, lakini mimi nimeomba tu hata aendelee kukaa, kulipokuwa kasimama. Hii ni ishara kwamba tukitoa sadaka hii inakubaliwa moja kwa moja, kwa sababu ni jambo la heri. Sasa tuleteni wenzangu kutoka Songa Mbele kule, hapa nyuma mkitembea hakuna shida pale, karibu.
na hali ya juu ya jengo kama hivi ambavyo unaliona. Mpenda kheri, hata wewe ambaye unapenda kheri, hata wewe ambaye unapenda kheri, basi unaweza ukawasilisha sadaka yako popote pale ulipo kukamilisha ujengo wa jenzi hili.
Shehe wa kata ya Mazimbu hela haitoshi leo. Takbir. Shehe wetu wa kata ya Mazimbu, la ilaha illallah.
Na mudiri wa madrasa hii ni Sheikh Abu Talib.
Jamani, shehe wetu wa la ilaha illallah.
Mudiri wa madrasa hii ni Sheikh Abu Talib. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana naye kwa namba za simu hizo ambazo unaziona hapo, ama hizi ambazo unazisikia, ndio namba zake mwenyewe 0783848294 ni mudiri Sheikh Abu Talib mwenyewe.
Allah akujalie Umeona Abbas, Waislamu wote kwa pamoja, huwa akiwa yuko akifanya makusudi
Kwa hiyo unaweza ukawasilisha kile ulichojaliwa kutumia namba za simu hizo ili kukamilisha ujenzi wa jengo hili la madrasa.
toa yeye asiwe kata toa kwenye nini yule bwana kuja kwenye
Lakini hata hivyo pia bado kuna pembeni hapa kuna jengo la msikiti ambalo bado halijapauliwa.
ile eneo. Sasa tunakitaka kiendelee, wallahi hapa ni mahitaji yake ya kununulia kuanzia milioni 20 na kuendelea.
Tupo kwenye eneo la Linta, Imwagwe Linta Kenchi, na maelezo haya ambayo yanatoka ni kwa muhusika wa ili eneo, muhusika wa ili eneo ambaye ametoa eneo lote hili.
Alisema achukue kiasi kidogo kwa ajili yake ilikuwepo, sema tumeboresha tu, lakini likuwepo jengo lake. Huyo akajitolea, anaitwa Abbas. Kwa hiyo tumuombee Mungu pia. Lakini alhaji wetu Alhaji Mahali kila mwisho wa mwezi
Ni harambee hii ikiwa inaendelea, harambee ikiwa inaendelea hii ya kuweza kulichangia jambo hili.
tumuombee pia Mungu, ana maradhi na Mungu amwondoshe maradhi. Lakini pia wanafunzi wetu hawa akina mama wamejiwekea kwa kila wiki wanakuja na chochote, wanaomba waume zao.
Mwagika mwekee humo, mwekee humo kwanza.
Mashaallah, baba yangu Mungu akulipe kila la kheri. Mzee wetu Mzee Ibrahim Sheikh kutoka kule Songa Mbele,
Ni harambee hii ikiwa inaendelea hivyo,
jina ambalo kamuita mdiri wetu, na kuna asili inshallah, naye katabaru kuna sadaka mashaallah. Basi mzee wangu Mzee Hasani kutoka Songa Mbele, wetu wa Songa naona leo hutaki kumwacha mdiri, sio mchezo.
harambee hii ikiwa inaendelea, ni wazee hawa wa maeneo haya Songa Mbele,
Allah akulipe kila la kheri. Haujavaa gwanda tu la tungekimbia.
na pongezi hizo, utani kidogo akiweka Sheikh Abu Twalib, basi alimradi mambo yakae vizuri kuhakikisha kwamba majambo yote haya yanakuwa katika mashallah, mashallah.
Zaidi Allah akulipe kila la kheri. Allah akulipe kila la kheri. La ilaha illallah. Allah akujalie kila la kheri.
Mzee wangu naye akiwa ameleta kila alichojaliwa kukileta pale.
Angalia wazee wetu hawa hawataki kumwacha mdiri nyuma katika jambo.
Yani yote hii hawa wanachokifanya ni wao wameamua kufanya biashara na Mwenyezi Mungu.
Mungu akuone, Allah akuone zaidi ya
Yani hiki wanachokifanya wao wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu kwa sababu wanachangia harakati za dini hizi.
wangu Mwalimu Yasa
Kila mmoja ambaye unamuona.
endelee kumwombea Mungu pia. Na sasa hivi nimemleta, kuna kijana wetu pale Maarifu makao makuu, mwanaye huyu nimemleta, yuko kule na tumwambia asije likizo, abaki huko huko mpaka mwakani kama tuko hai.
Naam, yakiwa yanaendelea haya ni harambee hizi za kuchangia ujenzi wa jengo hili la madrasa pamoja na ujenzi wa msikiti ambao uko pembeni tuna madrasa hii.
Tuombee Mungu inshallah wetu afaulu. Na akina mama nje nadhani kipaza sauti, lakini mnasikia mshaambiwa.
Na yote hii ni biashara ambayo tunaifanya sisi baina yetu na Mwenyezi Mungu kujenga hili jengo.
Basi naomba muhesabu ujue tuna shilingi ngapi. Wakati tunaendelea kuhesabu, kakaangu Kijoji, karibu sana. Nadhani wewe umeyaona, baadaye utaona zaidi. Saa hizi huenda hujaona vizuri, kwa baadaye utaona vizuri. Tumuombe mdiri tupate baraka zake, japo na neno moja tu hapa, kwa sababu tukitoka hapa huenda ni kwenda kupumzika, maulidi ya kina mama inaendelea, ili mdiri avute nguvu tena kwa ajili ya samaa baada ya salatu al-isha.
Sina nafasi mimi kubwa ya kukukaribisha, lakini kwa sababu shekhe wangu Shadinani yupo, naomba kupa nafasi hii niweze kukuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Shekhe wetu karibu, na nimepewa nafasi hii ya kukukaribisha uzungumze na Waislamu machache ambayo utakayejaliwa, na mwisho kabisa utuombee na Mungu inshallah. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wasahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya vituo hivi vya kheri, kwa sababu humu ndo mnamojengwa jamii. Katika hizi madarisi ndimo mahali ambamo watoto wanaandaliwa kwa ajili ya kuja kuwa jamii iliyo bora, jamii yenye utu, jamii yenye ustaarabu, jamii yenye uelewa, jamii yenye dini, natoka katika hivi vituo. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya kupatikana vitu kama hivi, lakini pia na ndugu zetu ambao wanajitolea kutoa ardhi zao kama hizi, hawa wana malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na malipo yao hayo, pia tunawashukuru sana na sisi, kwa sababu tusingeliweza kupata haya mafanikio kama si wao kujitolea. Na pia kama hivi tutachangia hela zetu shilingi mbili mbili, tutatoa sadakatun jaria, lakini hasa ambao wametuwezesha sisi kuweza kutoa sadaka hizi pia ni wao, sababu kama hapa hakuna kiwanja cha kujenga msikiti, hakuna kiwanja cha kujenga madrasa, hiyo sadakatun jaria yako itaitwa kwenye nini? Kwa hawa, man ata ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayewatenda wema mlipeni. Wa ila mtajidu ma tukafiunahu fad'u la, mkitopata ambacho mtamlipa hicho, basi muombeeni Mungu. Sisi tuwaombeeni Mungu sana nyote ndugu zetu mliojitolea ardhi zenu kwa ajili ya kazi hii ya kusomesha hapa na kwingine. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Yeye mwenyewe ndo anajua malipo yenu akhera, lakini hapa duniani awaepushe na kila shari na awatengenezee mambo yenu yote, atie baraka katika kazi zenu, atie baraka katika riziki zenu, atie baraka mpaka katika familia zenu, kote kuwe shwari inshallah. Na zaidi ya yote ndugu zangu, tukazaneni. Kama tunavyoona majengo haya bado yanahitaji, hili hapa lishafunikwa juu, watu wanaweza wakakaa wakasoma, lakini bado kuna mahitaji makubwa, halijamalizwa kama tunavyoona. Lakini lile kule la msikiti ndio bado kabisa. Sasa humu ndio mahala mwa kuzipata kheri. Waislamu sisi kuna wakati wengine tuna tabia ya kukaa nyuma na kujiweka nyuma, tukajiweka kwamba hatuna uwezo. Sasa wapatikane wenye uwezo waje watufanyie. Hii tabia tunayo sana ya kwamba watu wenye uwezo bwana waje tumalizie jengo letu hili, au hapo bwana kiwanja hiki kitupu, waje watujengee madrasa hapa, watujengee na msikiti. Ni kweli hatuna uwezo wa kujenga kwa mara moja, lakini kwa upande mwingine napo ni kujikosesha fadhili, kwa sababu yule anayejenga manake ni kwamba tumetoa ardhi yetu, tumemwambia haya bwana, tafuta pepo yako hapo, haya bwana, wekeza hapa. Hebu niambie leo hii wewe Muislamu, kama una shamba lako unaweza ukalitoa bure ukampa mtu ajenge kiwanda pale, bwana, hebu jenga kiwanda hapa, wewe una uwezo, wekeza hapa, jenga kiwanda, mimi itakuwa unipe tu kila mwezi mimi unipe mahitaji yangu ninayohitaji yote, lakini wewe jenga kiwanda hapo unavyotaka. Kwa hiyo aporomoshaji kiwanda pale, kiwe ni kiwanda chake yeye, awe anatengeneza bidhaa, anakwenda kuuza, anapata pesa, anazidi kutajirika, lakini wewe unapewa pesa ya kula tu. Unaonaje hapo? Yuko ambaye yuko tayari kwamba ile ardhi usimuuzie wala usimkodishe, umpe ajenge, wewe huwe unapata tu mahitaji yako pale.
Lakini sasa yeye azalishe aendelee kutajirika. Nadhani hakuna hata mmoja ambaye anaweza kufanya hivyo. Sasa hii mfano wake ni ukiwa una kiwanja chako, ukaenda ukatafuta tajiri, bwana tujengee msikiti hapa, bwana tuna shida ya msikiti. Basi tajiri atajenga msikiti. Kuanzia pale akijenga, ina maana msikiti ule mpaka kiyama yeye anapata thawabu, na kila siku anachuma pale. Kila msikiti ule utakapokuwa unajaa, watakaokuwa wanakuja kuswali pale, yeye huko anapata thawabu. Nyinyi mtakachokipata ni kule kuswali kwenu na kupata zile thawabu za kuswali tu mle msikitini mpaka aletwa. Sasa hii hali hii ndio kitu ambacho sisi Waislamu tukipata ndugu zetu kama hawa wakatupa hivi viwanja, wao wameshaekeza tayari. Sisi tuliobaki tukitafuta tajiri akaja ajenge hapa, sawa sawa na kwamba tumemtafuta tajiri awekeze ajenge kiwanda hapa atajirike, sisi atupe mahitaji yetu tu. Kwa hawa wakishawekeza, wakishasema haya jamaa, ardhi hiyo jengeni msikiti, sisi atakiwa wewe kila utakavyohangaika, ukija una shilingi 3 unaweka pale, kila utakavyokwenda mwisho mpaka mnamaliza, kama ni madrasa ni msikiti na mmejenga wenyewe, inakuwa tayari mle ndani umeingiza kiasi cha kutosha kabisa ambacho hata ukiondoka leo utakwenda kukiona na utashangaa, utatamani lau ungelirudi tena zile mali zako zote ulizoachia warithi wako, ukapewa zile ukaziuza zote, ukafanya kama hivyo ulivyofanya, yani ukafanya zaidi ya ulivyofanya, utatamani. Ma min ahadin yamutu illa nadima, hakuna mtu yoyote anayekufa ila hujuta. In kana muhsinan nadima alla yakuna zdada, akiwa mwema atajuta kutokuwa kazidisha wema. Kwa kama wewe ulichangia changia hivi kama tunavyochangia kwa ajili ya madrasa na misikiti, pale ukifa utajuta ungezidisha. Yaani utajuta kwamba mimi kwa nini nimeacha mali kule duniani, afadhali ningelijenga kibanda changu cha udongo na nyasi nikawa nalala mule ndani, shughuli zangu zote nafanya vile mule, kuliko kuwa nimejenga ile nyumba ya bloko niliyoiwacha ile. Kwa basi afadhali ujute kwa kutozidisha kuliko wa inkana musian nadima alla yakuna nazaa. Kama akiwa ni muovu atajuta kutokuwa kaacha uovu. Kwa kama wewe ni bakhili, wewe katika vitu hivi hushiriki kabisa, utajuta wewe, kwa nini hukushiriki? Kwa nini hukuacha ubakhili? Kwa afadhali twende tukajute kuwa tuna mali tumeziacha huku nyumba, huku nyuma, huku watu wamerithi, tukajute kwa hilo kuliko kujuta kwamba hukutoa. Kwa hiyo tukikutana katika mikusanyiko kama hivi tunavyo mifukoni, tutoeni, lakini si lazima katika hii mikusanyiko tu. Hata kama wewe mwenyewe ni siku tu ya kawaida, umekwenda huko umefanya shughuli zako, mambo yamekaa vizuri, umepata 200,000, basi njoo na 100,000. Mwalimu Abu Talib bwana, kule kwatakiwa nini sasa? Kwatakiwa dirisha linauzwa shilingi ngapi? 100,000. Nenda kanunue dirisha bwana, chukua pesa hii kachongeshe dirisha. Hapo ukiwa unatumia unachokipata hapa duniani na unawekeza kwa ajili ya akhera, basi wewe utakuwa ni katika wenye kufaulu sana, na hata majuto yako ya akhera hayatokuwa makubwa. Itakuwa ni majuto tu ila kwamba ai bwana, ningetoa na zile nyingine, ile 200,000 niliyoenda nayo siku ile pale ningeitoa yote ile, ingekuwaje sijui. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaoyasikia maneno na kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana na tuendelee kukuomba radhi kwa usumbufu huu, lakini pia wazee wetu ambao tumewasimamisha muda mrefu, pia Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amina.
Kwa sasa tutarudi katika viwanja vya Masjidi Taqwa kwa ajili ya chakula kwa pamoja na swala ya adhuhuri. Kwa sisi wanaume tutakwenda kupata mapumziko wakati akina mama ukiendelea na maulidi. Lakini kabla ya kutoka hapa, mudiri au wazee walinong'oneza kwamba kuna huo mlango walipata tabu sana mpaka wakapata hela ya kuweka kwa nyuma, wakasema mdiri akanyage tu, na msikitini wakasema mdiri akanyage tu alafu apande gari. Lakini akina mama kumbe wanakuwinda pale.
Wamesema haitawezekana mtunyime fadhila hivyo. Kwa hiyo ukitoka tu hapa tayari wakina mama watakutaka dua pale, lakini tunaomba tujue tumepata nini ili watu wote wajue na wajipongeze kwa kazi nzuri walioifanya.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mchango wetu jumla ya keshi tuliyoipata hapa ni shilingi 175,400 na ahadi ni shilingi 290,000. Jumla ni shilingi 465,400, lakini pamoja na mifuko ya simenti miwili. Inshallah.
Naam, Waislamu sasa tunaomba tutoke nje na mdiri atatokea kwa mlango huu. Kwa hiyo tupishe kidogo. Wakati huo Ustaz Sadi unaendelea na takbira.
Na ni maelekezo kama hivyo ambavyo umeyasikia. Mudiri akiwa ameingia ndani kidogo pale kuweka baraka zake. Bila shaka hii inawezekana ikawa ni ofisi hii ya mwalimu madaris. Bila shaka kwa mtazamo wangu hii ni ofisi ya mwalimu wa madaris. Naam, ni zoezi hili la mara tu baada ya kuwa tumetoka madaris, sasa ndo tunaelekea kwenye jengo kubwa hili la msikiti ambapo ni jengo kubwa, lillahi alhamdu, mashallah. Ni jengo hili la msikiti ambalo ni kubwa. Ni mudiri wa madrasa Taqwa Sheikh Abu Talib akimwonyesha mgeni wake mudiri wa Shams Maarifa Sheikh Abu Talib jengo lenyewe, na tuko eneo la mbele huku sasa kwenye kibla na hii sehemu maalum ambapo labda kutakuwa kunakaa vitabu na mambo mengine. Bila shaka tutapata maelezo kidogo hapa, ukubwa wa hili jengo labda linachukua waumini wangapi kwa wakati mmoja.
الفاتحة
Amin, bismillah. Amin.
ويجعلنا وإياكم من أهل الخير.
Amin.
ويؤتي كل سائل ما سأل.
Amin.
وآمل ما أمل.
Amin.
ويرزقنا وإياكم من رزقه الحلال.
Amin.
ويبارك لنا ولكم في الآن والمال والعيال.
Amin.
ويكفينا وإياكم شر ما تأتي به الأيام والليالي.
آمين.
ويرزقنا وإياكم كمال اليقين.
آمين.
وكمال الاستقامة.
آمين.
وكمال الخشية. وكمال المتابعة. وكمال حسن الخاتمة.
آمين.
ويجعل جمعنا هذا جمعا مرحوم.
آمين.
وتفرقنا من بعده تفرقا معصوم.
آمين.
ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروم.
آمين.
على هذه النيات وكل نية صالحة نواها عباد الله الصالحون.
آمين.
ونواها الحاضرون.
آمين.
وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
آمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi.
الحمد لله رب العالمين.
Amin.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم يا سابق النعم ويا دافع النقم ويا أعدل من حكم ويا ولي من ظلم ويا حسيب من ظلم ويا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية ويا من له اسم بلا كنية.
آمين. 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 آمين.
اجعل لنا من أمرنا هذا فرجا ومخرجا.
آمين.
اللهم رب البيت.
آمين.
Bihaqi ahli albayt.
Amin.
Ibni hadha albayt.
Amin.
Wa sallallahu alaihi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Naam, kabla ya hatujatawanyika hapa, Sheikh Mpinga, kwa faida ya mudiri ni vizuri akajua huu msikiti unaweza ukabeba watu wangapi. Karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ukubwa wa msikiti huu unao uwezo wa kupokea waumini 220.
Na ni maelezo hayo tukiwa tumeyapata. Ukubwa wa msikiti huu una uwezo wa kupokea waumini 220 kwa wakati mmoja, ama niseme kwa swala moja ya jamaa.
Mimi labda niendelee kusema kwamba ninamshukuru sana Sheikh kwa kutembelea. Mwaka jana ulikuja na ukatupa mawazo ya kusema kwamba badala ya kutegemea wafadhili ambalo tulilizingatia.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd.
Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri. Kina mama, Mwenyezi Mungu awafikishe katika kusoma. Nyinyi ndio walezi, nyinyi ndio wa kuitengeneza jamii. Na ukiangalia kuna hikma kubwa, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam dawa yake, mtu wa kwanza kabisa kuamini ni mwanamke, Bibi Khadija ndiye kwanza kabisa, na yeye ndiye mtu alikuwa akimsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni ana uwezo wa mali. Lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu sisi kwamba aliruhusiwa kuoa wake zaidi ya wanne, alioa wake mpaka 9. Si kama kuoa kwetu sisi, yeye alioa wake wote wale ili wamsaidie katika kazi ya dini, wamsaidie kueneza ilmu, na ndivyo ilivyokuwa. Kuna mambo hayo hakuna sahaba yoyote mwingine aliyeweza kuyajua ila wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengine mengi walioyafanya wale kina mama ambayo hapa hatuwezi kuyazungumza kwa sababu sio nafasi ya wadhi, lakini ni kuambia tu mama zangu kwamba nafasi yenu ni kubwa sana, na muitumie hii nafasi ili muweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo hili gurudumu la dini mchango wenu utachangia pamoja na kina baba kulipeleka mbele mbali kabisa hili gurudumu. Kwa inshallah nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awawezeshe hilo, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu katika nyumba zenu, na wasiokuwa na nyumba basi Mwenyezi Mungu awape, na mambo mengine yote yaende vizuri inshallah. Mambo ya riziki, kama kuna mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ayaondoshe maradhi hayo. Kuna mwenye haja yoyote Mwenyezi Mungu aikidhi. Mwenyezi Mungu azijua haja zetu sote, na Mwenyezi Mungu ajua matatizo yetu yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe mahitaji yetu na atuondoshee matatizo yetu na maradhi yetu. Ala hadhihi niyati wa kulli niyatin salihatin nawaha ibadullahi salihun wa nawaha alhadirun. Alfatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illallah al-halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wassalamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri. La tada lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya waddin laka fiha ridan walana fiha salah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh, tunakushukuru sana.
Njoo nyuma sasa. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Swabirina Online TV, Nuru katika Iman. Tupo Kaloleni hapa. Kaloleni si Kaloleni ya Arusha, ni Kaloleni hapa ya Kiteto katika mkoa huu wa Manyara. Tupo hapa, lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni katika uzinduzi wa jengo kubwa kabisa hili la msikiti hapa, lakini sanjari na madrasa ambayo iko hapo. Nimefanikiwa kumpata mzee ambaye yeye ameamua kuwekeza kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Mzee wangu huyu ameamua kutoa eneo lake hili lijengwe madrasa, lakini pia ijengwe msikiti. Mzee basi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umepata fikra kubwa sana hii za kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Labda mtazamaji atataka kujua, kwanza ulishirikisha familia au wewe mwenyewe tumeona mimi ngoja nifanye biashara na Mwenyezi Mungu, nitoe eneo kwa ajili ya madrasa, nitoe eneo kwa ajili ya msikiti?
Kwa kweli baada ya kuniambia tu wanahitaji eneo la madrasa, halikuwa na kuwaza mara mbili, kwa sababu kama kiwanja kanipa Allah na yeye anakitaka,
Kukupa ni yeye, kukupokonya ni yeye.
Ndiyo. Kwa hiyo nilichofanya ni kuambia familia kiwanja kinatakiwa na Allah.
Wao wakalipokeaje hii?
Wakalipokea kwa mikono miwili. Ndiyo.
Na tunaona majengo haya walilahi alhamdu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo umetanguliza kusema majengo haya yamesimama. Familia inapokeaje sasa hiki ambacho wewe umeamua kukifanya?
Familia kwa kweli inamshukuru Mungu kwanza kwa kutoa jengo lao na kuikabidhi taasisi, yani malipo yake yawe kwa Allah. Naam.
Na leo mudiri wa Shamsul Maarifa amekuja hapa, amekuta tayari jengo hili la madrasa lishasimama hivyo na amebariki watoto waendelee kusoma, lakini msikiti pia kwenye hatua nzuri. Umeipokeaje furaha mara tu alipoambiwa huyu ndo mzee mwenye eneo na huyu ndo ameamua kutoa eneo leo mbele ya mudiri wa Shamsul Maarifa?
Wallahi kwa kweli furaha siwezi kuihadisia, ni furaha kubwa sana, kwa maana ya kwamba sijui naweza nikaondoka leo au muda wowote, na kama kuna cha kutanguliza basi naangalia hiki maana yake hivi vingine vyote vinavyobaki sio vya kutanguliza. Ndiyo.
Lakini wapo wazee wenzio ambao labda na wao wanamiliki maeneo kama haya ambao wamepewa na Allah, lakini hawajafikiria hiki ambacho wamefikiria. Nini ushauri wako kwao wao?
Mimi nawashauri tu kwanza, kama ukiwasikia watu wanatafuta uwanja, wanataka kujenga msikiti, wanataka kujenga madrasa, yani kwanza usipige hesabu ya kupata, piga hesabu ya kupata kwa Allah, usipige hesabu ya kupata hapa duniani, utakuwa umefanikiwa. Lakini ukitaka milioni 30, 20, watu wanaweza wakatafuta wafadhili wakapewa na wakakupa, lakini itakuwa imeishia hapa.
Kwa kumalizia tu, tayari madrasa hii iko sawa. Sasa nini wito wako ukiwa kama mzazi kuwaambia wazazi wengine kuhusu kuwaleta watoto wao madrasa?
Kwa kweli ningependa tu kuwanasihi na kuwaambia huku kote waliko kwamba madrasa ndo kila kitu. Madrasa ndo mama wa mambo yote, kwa maana mtoto anayesoma madrasa na asiyosoma madrasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tuwalete watoto madaris, wapate elimu, wapate kumjua Allah na maisha yao yatakuwa mazuri.
Nikushukuru mzee basi.
Asante.
Ni mzee Abasi, huyu ndio mzee ambaye ametoa eneo lake kwa ajili ya msikiti huu ambao unauona nyuma yangu, lakini pia kuna jengo la madrasa, takriban vyumba vitatu vya madrasa viko nyuma ya mpiga picha wangu hapa, ambapo ndio uliona mudiri wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiq akizindua rasmi madrasa hii na kuruhusu kwamba iendelee kufanyika. Hizi ni harakati ambazo watu hawa wapenda kheri wameamua wao kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Hata wewe usisubiri aje mtu akuombe eneo kwamba naomba nipe eneo nijenge godown. Fanya biashara na Mwenyezi Mungu kutoa ardhi yako hii kwa ajili ya msikiti ama madrasa, ili watoto waweze kuelimika, waweze kuipata elimu ya dini na kupata ufahamu ulio mzuri zaidi. Pindi sisi tukifa, watoto hawa watufanyie dua sisi tukiwa tayari tumeshakufa. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari. Hii Swabirina Online TV, nuru katika imani. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.